Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Exclusive interview leo bwana, tuko na brother DOTTO MAGARI, lakini tuko na msanii ambaye sasa hivi ana trend sana, wanamuita Rema.
Ndio mwenye mji wake, mwenye jiji. Sawa, nyenyewe na habari hamkai kwa kutulia. Mimoyo inaenda mbio, lazima mje kila saa mumchungulie afya yake, hali yake, kaamkaje. Labda nikwambieni, ujue mziki uko sehemu moja. Na mbali ya mziki, mwenye mziki anaoimba hawezi kumtoa mwanamuziki mwenzie. Siku zote yani. Yaani anaoimba mziki hawezi kumtoa mwanamuziki mwenzie. Ni sisi my friends. Sawa. Gumzo kubwa huyu kupanda kwenye show ya chuo kwa chuo. Wengi wamezungumza, kuna wengine wanaongea mabaya, wengine wanaongea mazuri. Na siku zote kwenye maisha mengi hayawi mazuri, mengi ndio yanakuwa mabaya. Lakini huyu anaongea baya anajua kama dogo kabaruza na dogo kaondoka na kijiji. Hata watu Fudenko walikuwa hawajaonekana. Unajua show kwa see yake, alipewa tu kama fair gift. Wenye show alikuwepo. Si umeelewa? Wengi walinuna na wengi wanashindwa kuingia kwa nguvu kumtoa kwenye reli na kufanya mambo yao figisu figisu, sababu wanajua alokuwa naye ni kontawa na mzawa. Alafu si unajua mie, yaani mimi nikikujua tu mtandaoni umeiba YouTube, si umeiba nini, na kufuata hapo hapo na kungoa na kupeleka senti.
Moja ya kauli ya Chino, alifanya interview, alisema kwamba amekukabidhi Rema kwa mkataba.
Chino mdogo wetu ana shida. Hawezi kunikabidhi, yeye alitumiwa kwenye DM akadharau, anajifanya uko busy. Chino uko busy leo kusoma hujui kama mimi leo uko busy. Akaipita ile DM. Baadaye mjukuu wangu kanitafuta, kuna mtu brother namuonaga mitandaoni wa makelele, hebu ngoja atanifaa. Kweli nikampokea. Baadaye anaanza kusema oh, unamjua Chino na huyu dancer, acha dancer na kuimba. Ana nyimbo nyingi. Hapa jana analaumu Doto post nyimbo ataiba. Nikamwambia hivi mtu nyimbo yetu we. Yaani tutamkuta nyimbo yetu jela na atatupa utajiri. Hata hizi YouTube watu wanajiweka Dogolema Dogolema. Nikamwambia mimi mwenyewe DOTTO MAGARI wako wengi, lakini OG ni mimi na wewe ndio uloimba OG. Hizo ni kopi, wasikusumbue. Hata watu wafanye nini? Na mimi si unajua, narudia tena, nikimsikia mtu tukaingia kwenye akaunti ya mdogo tukafanya, yani simwachi, sababu mimi ni bingwa maiti yote, ndugu zangu, kaka zangu wanajua sababu brother hajasoma, tumsaidie. Sijui unaelewa.
Okay, DOTTO MAGARI, tunajua katika usimamizi wa wasanii kuna vitu vingi vinahitajika ikiwemo masuala ya mikataba na nini. Dogo Rema dunia nzima inajua ni msanii ambaye yuko chini yako. Je, una mkataba naye au unafanya naye kama mdogo wako?
Mikataba yote iko tayari bwana. Nitakaa na mtu na mimi mtu mzima unimlee hali akifa ghafla. Oh, umerogwa ni? Mikataba yote ipo. Akizimia saizi utampeleka wapi? Mikataba yote ipo. Na kesho naenda Basata, vitu vyote nishamaliza, kesho naenda Basata.
Labda mkataba.
Ni msanii mkubwa huyu. Jamii inamtaka, mashow yanamtaka, fiesta zinakuja za mikoani, Nandy Festive nini zote. Yupo huyu na nyie mtakuwepo wana habari. Mimi mkubwa lazima niko.
Dogo Rema vipi?
Kama kawa mzee.
Pressure.
Fresh.
Hali yako inaendeleaje?
Ah, mimi namshukuru Mungu nipo sawa.
Okay.
Eh.
Chini ya management ya DOTTO MAGARI unahisi maisha yako yanaendeleaje?
Ah, naendelea fresh kama mnavyoona. Eh.
Jamani wana habari, mtu mnamuona jana mweupe sasa hivi kama mweupe. Leo mnamuita maisha yake yakoje?
Juzi umepiga show kali sana, hongera sana.
Ah, nashukuru bwana.
Okay, imekuwa ni show yako ya kwanza kubwa kukutana na wasanii wakubwa kwenye stage. Tuambie ume experience vipi ile show ya Nandy na Billnass chuo kwa chuo?
Ah, cha kwanza mimi yani walivyonipokea wao ndio na mimi nilipokea vile vile. Eh.
Okay.
Si unajua nyumbani vile vile Mwaisa huyo. Ndugu yake na Bina, Bina unajua ajua kuongea mpaka leo mwanahabari. Nimemnyima msanii hapa kawaka. Wanahabari sio nini Bina? Msanii bado mbichi una haraka. Yaani ndani ya wiki unataka kumhoji mara 100 kweli? Haya muhoji leo nimekupa nafasi. Maana Blani kanuna hapa, Blani bongo nini anafuata mpaka nyumbani. Oh, tunakula wote sahani moja. Kumbe kumkaribisha mtu nyumbani ni shida. Leo utaambia Blani tu familia tukigombana unanihusisha lini Blani? Wewe mwenyewe una miaka 16. Shati mpaka uambie ukabadilishe Blani, tuheshimiane.
Okay, Dogo Rema, tuliona meneja Doto alikupeleka kwa S2Kizzy. Vipi? Tayari S2Kizzy amefanya goma?
Ah, hiyo siwezi kuongelea kwa sasa. Eh.
Sawa sawa.
Huwezi kuongelea hilo.
Siwezi kuongelea.
Bado jamani.
Na vipi kuhusu collab ya Nandy? Mmefanya tayari?
Ndio iko tayari hiyo inakaribiwa.
Ah.
Dada yuko busy sana, si unajua naye anashuti vitu vyake. Lakini soon tu mtaona collab. Si Nandy watu ni wengi. Lakini tunaangalia wengine wachawi. Unaweza kaimba naye collab ukamtoa kwenye reli ukampiga jini Maimuna. Wapo watu tunawajua. Yaani kuna watu hawataki kuimba, kazi yao tu wanaimbaga nyimbo nne, lakini wapo kwa kuharibia wasanii wenzao. Yaani yeye ashukagi wala haendi mbele wala yuko katikati tu, lakini anaitwa kwenye matamasha yote. Lakini haendi kokote, yuko katikati nyimbo zake zote. Yaani huyo yupo kwa kuharibia wasanii wanaokuja kizazi kipya. Naomba naye collab, ukikana hivi tena ushampiga. Sio umenielewa?
Shachukua nyota.
Kwa hiyo hatutaki. Wengi wanaomba collab na sitaki kuwataja tufudenke. Huyu bado unampa collab na nani? Mpe collab na mtu bwana, tuacheke leo tuko kwenye kazi yetu. Samahani sana. Umeenda China kutengeneza magodoro ukatoa watu sasa hivi hawalali. Mahusiano kutwa watu wanagombana na wala nje. Wewe unaenda kutengeneza kwa Mbona msanii alivyo ulivyomwacha sivyo ndivyo. Angalia chini. Msanii naye anacheka, usimuogope. Mbona unamkubali wewe? Msanii kacheka jamani leo.
Unaona? Msanii kaiva Isa, sio mashati yako hayo ya kushonesha vitenge.
Bwana, msanii balaa huyu. Msanii nge tano bwana.
Mashati shati linashona kwa fundi cherehani, kila mtu anajua fundi leo anashona.
Ah, umefanya vizuri sana. Bwana bwana kadi nanisuka. Msanii anajitahidi. Ah, Doto bwana. Ah, endelea kuwekeza hela.
Mtu ana hela lakini angalia ilivyokuwa kama Mange Kimambi na lomba yake kama mjusi.
Brother Isa, uliona show ya Rema ile?
Niliona bwana alijitahidi, alijitahidi sana.
Chuo kwa chuo.
Kafanya vizuri. Sasa unaniangalia hivyo, acha nitoe comment.
Sasa hizi unaona
Isa wewe una lomba, mwache mtu kuna interview na waandishi wa habari wakubwa duniani. Hao wana habari ndio wanafanya mpaka umejulikana.
Bwana.
Isa kwenye post ya Doto Magari.
Rema, balaa bwana. Unafanya hivi? Unafanyaje bwana?
Sasa nikwambie kitu.
Isa kwenye
Hebu njoo nikuone wewe maana una akili, wewe si una hela. Mdhamini nani mnasemaga nini? Nini akienda video, mdhamini video zake.
video.
Sio unadhamini wajinga wajinga.
Ah, sawa. Mimi hela nitapitishia kwako.
Mdhamini, mimi hata usipitisha unaona huyu mshamba, una mimi nina njani. Wewe dhamini video watu waje, au sio bwana? Wewe si tajiri Isa, na jina tajiri unalitaka. Sio unalitaka kiongoongo. Jamani video ya huyu dogo nadhamini mimi. Hata kakako Morogoro ataona kweli umeweza. Maana una sadaka uliotoa kwa huyu mdogo. Kazi maneno anacheka, analomba yule wewe. Yule hata kuku unakula mchana mwanzo roho inamtoka. Tajiri halagi ujue.
Dogo Rema, meneja wako amekuwa akizungumza vitu vingi kuhusu wewe ambavyo ni vya kukufanya uende kimataifa zaidi.
Namba na matumizi.
Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanazungumzwa kwa mitandaoni kukuhusu, wengine wanakupongeza kama alivyosema meneja, lakini wengine wanakusema kwa mabaya.
Wengine wanatuponda. Kuna jamaa mmoja juzi nimemwona, sitaki kutaja media gani. Eti mziki wa Dogo Rema si watu walikuwaga hivi, mshamba kwa anatafuta kiki. Ah, nimemfuata DM sijamchelewesha. Si unajua mimi nachekelea eh? Mazuri napokea, mabaya yote. We! Kama yeye mwanamume akuonyesheni DM nimemwambia neno gani? Eh, yaani kwa ningekuwa namjua ningemfuata live hadi kwenye media yake. Kwa sababu mshamba, watu kwanza sie mimi, watu wametiririka kwenye message, watu wametiririka kwenye Insta DM zote, kajuta kuzaliwa naona. Yaani naona nataka kaonekana kama mtu fudenke, wala kupinda upinde migongo. Huwezi kuongea ujinga huyu bado dogo anajitafuta. Unamkatisha tamaa wewe si mwanga kabisa. Bado angalie maisha yako. Yaani kuongea sana sasa kwenye media watu wengi wanatuangalia wenye nidhamu, lakini nataka kuongea maneno mengine tumeyabakisha. Lakini usije ukarudia tena bro. Huyu bado dogo anajitafuta. Labda shindikizo lako la neno watu hawajalipokea, ndio kwanza wamekudisi. Una akili. Hiyo media yenyewe walikuwa wanakuhoji, siwezi kuongea sana kwa sababu ni mtu niko sehemu fulani. Lakini acheni na nyie media ndio yale yale mnawatafuta. Mtu kabisa unamuona anamkandia mtu bila sababu. Kata interview mtoe kwenye media. Kwa nini ugombane na mtu? Media ukienda ongea mambo yako, sio unakandi ya watu. Kwani ukimsema mtu ndio utajulikana? Watu watakuona sinichi, tutajitafutia maadui. Mshamba Kichogo
Mario jana alikupongeza. Mario baada ya kutoka XXL.
Mario si mdogo wangu, lazima mpongeze. Labda nikwambie kwa wanamuziki wakubwa waliojipata kina Mario, Nandy, Bernice, sawa na kina Rayvanny, Harmonize wadogo zangu, lazima wamsifie huyu kwa sababu wao ni matajiri. Wanaangalia hii pesa, hii dhahabu, nyinyi wanahabari, hii lulu. Kwa hiyo mwanamuziki yote mkubwa aliyojipata hawezi kumshusha huyu, atasema kafanya vizuri kwa sababu anajua hii dhahabu. Wasiojitambua ndio wanaongea over ili media zionekane, mtu akuoni. Jiue ndio tukuone kweli.
Okay.
Unamsema udogo watu ndio wakuone, una akili wewe. Mshamba bichwa box wewe.
Doto, niachie ili msanii anijibu.
Haya.
Bwana, meneja wako majuzi bwana akifanya mahojiano na moja ya media alisema kwamba kuna mdada mmoja anakusumbua sana, anaitwa Asma. Akasema anamchukia kabisa kwa sababu anakusumbua sana, anataka uwe mpenzi wake.
Huyu hawezi kuongea vitu hivyo bwana.
Ukweli uko vipi?
Asma tu rafiki yake bwana, hebu mwacheni bwana.
Mnatoka kimapenzi na Asma?
Ah, yule tu ni my friend, kwa hiyo ni kawaida. Ni kawaida ya utani yani.
Yaani bado nikwambie katika wasanii wa komedia, ngoja nikwambie.
Yani utani mwingi.
Wasanii wa komedia wengi walomkubali ghafla alivyoanza ni kina Asma na Mama Chani. Kwa hiyo nimwachukulia kama upendo. Sawa, lakini mambo mengine kama anamkubali Asma si mkubwa, atakutana juu kwa juu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.